Unatoka kwa university, unaenda unalala na mubaba, unakuta ama unaenda unakutana na mwanaume online, mtu hujui kama huyo mtu ni ako kwa cult, hujui huyo mtu anakuita date kwa Airbnb ama anakuita ama anakuja kwako kulala na wewe, hujui kama huyo mtu ametumwa a collect viungo za mwili ziende kutumika for money rituals. You don't even know. Unanipata? And yet you have brain. Hawa wasichana wamesoma sana, wamesoma sana, lakini hawajipe. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
I'm the Ivano TV guys. Welcome to our channel.
Okay, Ivano, kuna kifo ingine imeweza kufanyika Eldoret kwa university kwa jina Baraton. Baraton University, inasemekana kuna msichana, si ati inasemekana guys, kuna msichana ambaye ameweza kukatwa shingo, msichana tena mweupe, mali safi, msichana na ambaye inasemekana pia mwenye kumchinja pia hajulikani, na mwenye kumchinja amewacha amemchinja kabisa, akachinja akachinja, wakati kichwa inabakisha tu kidogo itoke, huyo mtu akadunga ndani kisu namna hii, kama vile keki ya birthday inadungangwa kisu, wakingojea kukata ama wakingojea kuimba wimbo ya happy birthday. Sasa tena hiyo video tena my friend ndio imeanza sasa kuchemka sasa. Sasa hivi sasa my friend, na leo hii bado usisahau Eldoret kumekuwa na maandamano ya hao watu wenye wanaandamana kuhusu nini? Wenye wanaandamana kuhusu hii mauaji ya wasichana, wakijaribu kusema ya kwamba men leave us alone, mwache kutuangamiza, mnatuangamiza sana, na hii kutuangamiza mnatuangamiza ni mbaya sana. So sijui kama umeweza kufikiwa na hii story na can you give us your view? Kwa sababu mimi nimechoka, nimechoka, ninaongea na watu hawanisikizi. Imagine hizi video tunaongea, imagine hao wasichana wanaona tu na wanajiwekea badala washare na wenzao ndio waogope. Huyu msichana kama angekuwa ameshaiwa hizi video venye tunachamba hao wasichana wa university, hangekuwa sasa amekufa. What is the problem? Yes.
Jackson, I'm sorry guys. Jackson, this is what I'm saying. Sio wasichana wote wa university wanakufa. Si pia kuna wamama wenye wanauliwa kama ule mama alikuwa mjane mwenye alijengewa. Haya, kuna huyu Elizabeth mwenye alikuwa anauza nini maziwa. Haya, kuna huyu mzee mwenye alipatikana kama amekuwa sodomized. Eh? Jackson, si, haya kuna huyu mtoto mwenye alipatikana kama ametupwa. Haya, kuna huyu msichana wa 12 years mwenye alipoteleanga Gikomba akapatikana nini Kitui. Yaani haya, kuna huyu boy mwingine amekufa anaitwa Emmanuel Kirimi amekufia Kilungu High School. Eh? So hatuwezi sema Jackson ati ni it's not all about femicide, hapana. I don't know what I can say, but I think something is not right. Lakini ukiangalia guys, sijui ilikuwa Friday kulikuwa na maandamano, watu walikuwa wamebeba manini majina ya wasichana wote wenye wameuliwa this month, January 2024. Wengine walikuwa sijui walikuwa wanaenda kwa ofisi gani tao, walikuwa wamejaa Moi Avenue, Kenyatta Avenue, they were all over ladies. Na they were not only ladies, walikuwa mpaka gentlemen wakinini wakistrike huko kote, wakasema wanataka kunini kuambiwa ni kwa nini Wakenya mademu wanauliwa hivi. So I don't know what to say. I don't know what is really happening. Na sijui ni sacrifice, sijui ni I don't know guys. Kwa sababu hata kesi ya Mackenzie imekuwa nini, imesemekana by the way Mackenzie alikuwa anachapa watoto mpaka wanakufa, watoto wenye wako innocent. Sasa Mackenzie hajastakiwa kesi ya kunini, amestakiwa kesi ya nini, kesi ya kuchapa watoto mpaka wakakufa.
Sijui kwa sababu hata ukiangalia pale Uganda kuna huyu mwanaume mwingine aliweza kuchinja mtoto wake na akapea bibi yake aweze kupika. So hatuwezi sema ni it's not only in Kenya, but I think ni worldwide. Hata ukiangalia hizi vitu za nini zinaitangwa gay na lesbianism, pia hizo zimeongezeka katika nchi yetu ya Kenya. Hata wengine wanalipwa, kama wewe ni gay, kama wewe ni lesbian, you are being paid a lot of money. Na sijui ni Mungu amekasirika ama naweza sema nini, Jackson. Juu hata ukiangalia huyu msichana alikuwa tu kwa hostel. Yeye hajauliwa kwa Airbnb, hajauliwa kwa nyumba yake, alikuwa tu kwa hostel za shule. Alafu akapatikana tu kama amechinjwa kama kuku. Yaani sijui ni watu ni damu wanataka ama ni nini ama ni nini, hata huwezi elewa, hata huwezi ukajua who is next. Mwingine si alipatwa tu kwa nyumba yake akipika ugali akakatakatwa. Eh? Yaani hatujui what is next and who is next.
Okay. Ivano, nimeweza kukusikiliza vizuri sana, nimeweza kusikiliza. On the other hand uko na point and on the other hand your point, especially pande ya sio ati ni university student peke yake wanauliwa. Your view ni kwamba ni kama ninaegemea upande wa universities. To me, naweza nikasema ya kwamba msichana mwenye amesoma, you know, there is something I want you guys to understand, our watchers. There is something I want you to understand here. Hawa wasichana wenye wamesoma mpaka university, they have a lot of brain. They have a lot of brain. Hawa wasichana wamesoma vitabu, my friend, hawa wasichana kuna vitu nyingi information yenye wako nayo kwa kichwa ya uwerevu ni nyingi sana. Lakini kuna kitu tu moja yenye na ambayo kwa hiyo uwerevu yote hakuna, ndio inafanya wanakuwa useless. Ni nini hiyo? Unatoka kwa university, unaenda unalala na mubaba, unakuta ama unaenda unakutana na mwanaume online, mtu hujui kama huyo mtu ni ako kwa cult, hujui huyo mtu anakuita date kwa Airbnb ama anakuita ama anakuja kwako kulala na wewe, hujui kama huyo mtu ametumwa a collect viungo za mwili ziende kutumika for money rituals. You don't even know. Unanipata? And yet you have brain. Hawa wasichana wamesoma sana, wamesoma sana, lakini hawajipendi, hawajipendi. Wewe unaweza lalaje na mwanaume mwenye hujui? Mimi nakuambia, I'm telling you the truth. Kuna mwanamke fulani mimi nilisikiza na sitamtaja, ashainipigia story yake na akaniambia kwamba alikosana na bwana yake kwa sababu ya mubaba, mtu ambaye ni landlord, alikuwa anampatianga pesa, akasababisha mpaka ndoa yake ikavunjika. Lakini anasema huyu mwanaume mwenye alikuwa anaendanga naye kwa bar, siku moja alienda naye kwa bar, my friend, na huyo mwanaume, my friend, siku moja alikuwa amelala usingizi, akaona kitu yake. Huyu mwanaume hajawahi kukubali wakulanie kwa mwangaza, kila wakati lazima taa ikuwe imezimwa ndio wakulane, na hakuwa anataka kukula mwanamke akiwa na condom, sababu ya zile pesa alikuwa anatoa. Siku moja huyu mwanaume aliweza kukojozwa vizuri akaisha nguvu. Na wacha niwaambie ladies and gentlemen, huyo mwanamke, my friend, aliwasha taa na akaona huyo mwanaume ako na vidonda, ako na vidonda kwa mjulus, ako na vidonda kwa mjulus. My friend, huyu mwanamke alishtuka. Wakati anaenda kupima akakuta ako positive. Kwa mwanamke hajasoma, kwa hao wanawake wenye wanachukuliwa ushago wajasoma na wanawekwa kwa nyumba na kidogo wanadanganywa na wenzao, wanaenda kwa baa, wanakutana na wanaume, wanaanza kuwanunulia pombe mpaka wanafika mahali mwanamke anajipata kwa situation kama ya huyu mwanamke mwenye alipata huyo mzee akiwa na vidonda. In that case, me I can understand. Mtu kama huyo akiuliwa nitajua ameuliwa kwa sababu ya ujinga. Lakini mwanamke mwenye amesoma, amebeba akili, mwanamke mwezi kaa naye kwa meza namna hii mwagi, msichana anakudhalilisha. Msichana amesoma mpaka hata anaongea kizungu mzuri, mtoto anaongea kizungu mzuri, anaongea kizungu ya mapua. Mtoto watoto wamesoma vizuri, mtoto amesoma, alisoma kwa private school.
Akaenda kwa national school, watoto wamesoma vizuri. Ile pesa mtoto alikuwa analipiwa per term, my friend, ni pesa na ambayo huwezi amini. Lakini huyu msichana analala na wazee kwa sababu ya 10,000, 20,000, na huyo mzee mwenye analala na yeye, hiyo condom yenye wanatombania ama hiyo condom yenye wanatumia ni huyo mzee ndiye anatoa kwa mfuko. Hajui kama huyo mzee amedunga dunga hiyo condom hivi na shindano, hajui. Hao wasichana ni akili gani wasichana wanatumia? Hiyo ni akili gani? Haya, hao watu wa mama wenye wanauliwa hawa na mabwana zao. Hawa mama ukiangalia, huenda ikawa huyu mwanaume labda ni mwenda wazimu, lakini ni bibi yake, anaua bibi yake. Watu uchizi, watu urogwa. Mtu anaweza kuwa labda amerogwa na urogi kamuonyesha huyu bibi yake ni adui, akaanza kumdunga dunga. Kuna watu wako possessed huku nje. Lakini msichana mwenye ako kwa university alikuwa kwa lecturer, alikuwa kwa class mchana akijifunza na wenzake, wanasema huyu msichana alikuwa so cheerful, hata walishinda vizuri na yeye, walikula lunch na yeye, hakuonekana kama mtu anaenda kuuliwa. Na usiku wanasikia amepatikana kwa lodging akiwa ameuliwa na mtu amepatana na yeye online. And then you are here to tell me ati ya kwamba Jackson, wacha kusema. What do you want me to say? What do you want me to say? This thing is getting out of hand. Mimi nataka wasichana muweze kushare hii story ifikie wasichana wengi, kwa sababu kuna msichana mwingine hapa labda ajui na she's about to die. Mtumie hii message aende aone, mtumie, either atafungua ama atafungua. Tuma hii video, share hii video. This is too much. Huyu msichana mwenye ameuliwa kwa Baraton University, huyu msichana, my friend, unataka kuniambia hajakuwa akisikia wasichana wanauliwa? Kama msichana hapa hivi amekuwa akikula pesa za wanaume na hao wanaume wamekuwa wakimtumia threat messages, please tuwatumia hao wanaume pesa, waambie utaanza kuwarudishia pesa zao one by one. Waanza kwa kuomba msamaha, ukiwaambia I will send you back your money because my friend, hao wanaume they are coming for you, they are coming for you, they are coming for you. My friend, wanawake ni wanawake na ambao wamenishinda, mambo yao yamenishinda. Nimeanika wanaume wenye wanatendea wanawake maovu, lakini hawa wanawake wanaanikwa Telegram uchi zao. Ukienda Telegram, my friend, uchi za wanawake zimejazwa Telegram. Mimi hao wanawake wenye wameanikwa wote, wacha nikwambia, kuna mwanamke mimi nishaiona na macho yangu amekuja na akaniambia, Jackson, nimeanikwa Telegram. Jackson, huyu mwanaume mwenye alinianika ndio huyu. Nilete huyo mwanaume mwenye alikuanika, hata mimi nimuanike pia watu wamuone. Ni kwa nini nyinyi mkishaanikwa mnachukulia tu ni normal? It is not normal. You, my friend, ukishaanikwa unaona ni kama wewe ni useless. You are not useless. You are the one making yourself to be useless. You are wonderfully made. Huyo mwanaume mwenye amekuanika ndio amekosa. Mulete tumuone, na tukishamuanika wanaume wakishajua kwamba alikufanyia hivyo, wanaweza kumtafuta na wanaweza mfanyia kitu mbaya yeye wao wenyewe, kwa sababu my friend anafanya hata wanawake wazuri wanaenda wanapatana wazee wanawaua kwa minajili ya kwamba anaogopa kwenda na vijana wadogo wa rika yake, wanaweza muanika kwa Telegram. What is happening? Ni kwa nini muende na wanaume muwaibie pesa zao? Na kuna wazee huku nje, wacha nikwambie, akikupatia pesa zake ana expect umtombeshe yeye peke yake, na akisikia unatombesha mwanaume mwingine, my friend, mwanaume, my friend, atakutumia mtu kama Matara, atakuja atakuchinja, atamwambia, atakuambia nitakupea pesa, jifanye wewe ni customer, atakupatia pesa, utaenda naye kwa room na huyo mtu atakuchinja, atakuchinja kama kuku, na rekodi video, natumia mdosi na mwambie mdosi nimemaliza kazi. My friend, Matara, Matara, Matara inasemekana ya kwamba it was a setup, ni mtu alimtumia. Matara inasemekana hizi vitu zinafanyanga ni kama anatumiwa na watu kama hitman. Even though tetesi zingine zinasema, but I don't know. Mimi nilishangaa sana wakati niliona Matara ameletwa kwa koti akiwa handsome, akiwa msupu. Na Matara ni muuaji, ni mtu ameishi kukuwa na mandevu, mtu anakaa ni kama amekuliwa na ametafunwa na ng'ombe. Mtu ametafunwa ni kama, my friend, ni kama, oh my God. Oh my God. Sijui kama mnanipata.
Yeah, guys, actually mmeweza kusikia vile director amesema na mwenye masikio akaweze kusikia manze. Inauma sana wakati ambao tunashinda kutangaza hapa, lakini at the same time I'll agree with my director. At the same time I'll disagree with her, with him, sorry, because hakuna mtu anaweza taka kwenda kuuliwa. Na hizi pesa tumekuwa tukipewa tu na watu. Anasema tu ati tupige simu tuambie hao wanaume wote tutawarudishia ng'o. Ai, lazima tujipake mafuta, lazima tujispray spray za mahana. But guys, anyway, I salute all Kenyans working in Gulf countries. Actually, hao watu tu ndio najua ni watu wamejituma. Lakini hao wengine wenye wako Kenya saa hii, hey, manzi, sijui niseme nini. I don't know what to say. Lakini ni Mungu tu atawaonekania, kwa sababu hata vitu zingine ukiangalia zinafanyika kwa sababu ya umasikini na kwa sababu ya tamaa. Unasema ai, afadhali kukuwa na sponsor kuliko kukaa na bwanako, eh? Kwa nini? Kwa sababu sponsor atakubuyia gari, atakubuyia manyumba, hakunanga kitu cha free. Anaweza kukubuyia gari na ujui kama wewe ndio anataka kukusacrifice. Nowadays mambo mingi yanaendelea kwenye giza, eh? Ati uko na bwanako, sasa hutaki bwanako, unamwonyesha madharau juu uko na sponsor, juu alikwambia atakubuyia nyumba Kileleshwa ama sijui Lavington ama sijui Hurlingham, hmm? Yes, ataenda akubuyie hiyo gari, lakini next atakusacrifice ama atasacrifice mtoto mwenye utazaa na yeye, eh? Guys, a lot of things has been happening ati juu wasichana hawana kazi, eh? Na juu unaenda kudandia wa baba wenye walitafutianga familia yao kitambo, wakajituma wakajinyima, unaenda kujifanya hapo ati we unadandia, eh? Unaanza kudandia, eh? Baba wa wenyewe anakuja usiku kama amechelewa, anakuja sijui masaa, sijui saa ngapi, bibi yake analia, hata amebadilika, ameanza kununulia familia yake chakula, ameanza kusupport familia yake, kumbe wewe ndio umemkunja. Machozi nayo, machozi yale yenye huyo. Thank you so much for watching. Guys, thank you so much for watching unto this far. We don't take your support for granted. Kindly subscribe to our channel na muache kunini, muache kudandia wa baba wa wenyewe. Wachaneni na masponsors kabisa. Masponsor pia saa zingine watatoka kwa mabibi zao wakiwa na stress. My friend, wataenda kutolea stress kwako, watakukatakata. Wengine wameingia Illuminati, watakusacrifice. So guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly subscribe to our channel. We don't take your support for granted. And guys, bye bye for now.
We guys, bye bye, lakini mimi chenye naweza nikawaambia, tafadhali usione tu msichana hapa hivi, my friend, mko naye kwa class ananuka, mnashindwa ananuka kidonda. Nyinyi mna assume tu msichana ako normal, my friend. Labda alilala na mwanaume mwenye na ambaye ni ako na pesa mingi na ako na vidonda kwa kitu yake. Na ako na vidonda na ajui, na nyinyi mna assume tu, my friend, either kwa nyumba hii, either ni dada yako, either ni nani kwa nyumba yenyu. My friend, find out ni kwa nini ananuka kidonda. Ugonjwa ziko huku nje, ugonjwa, magonjwa. Until next time guys, na mjue nawapenda sana, mimi nimekasirika sana. Bye bye.